Na mtazamaji wa Kenya, tumehimizwa tuwe tukifanya uchunguzi wa mara kwa mara wa kiafya ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukizwa kwani mengi yanaweza kutibiwa kikamilifu iwapo yatagunduliwa mapema. Wataalamu wa afya waliozungumza wakati wa sherehe za maadhimisho ya siku ya figo duniani waliripoti ongezeko la mzigo wa magonjwa ya figo nchini, wakisema kuwa hali hiyo huenda ikawa changamoto kubwa kwa vituo vya afya iwapo hatua za haraka hazitochukuliwa. Purity Museo anatuarifu zaidi.
Gertrude Mwazo aligunduliwa kuwa na maradhi ya figo mwaka 2020 baada ya kukabiliana na ugonjwa wa shinikizo la damu kwa miaka 4. Ugonjwa huo ulikuwa umefikia kiwango cha 4 ulipogunduliwa na hivyo basi hakuwa na afua nyingine ila kupachikwa figo.
June last year, I got an attack that was an infection because of the kidney failing. But this one, it came so abruptly until I was knocked down. I went almost in a coma.
Medics are raising an alarm of increased burden of the disease in the recent months.
The medical diseases that need alertness from the point of the primary contact. That is where they have missed a high blood pressure in a young patient. If a person of my age comes with a blood pressure, nothing great in it, they will take few tablets. Because that is okay, everybody is hypertensive, almost 30, 15%, 20% of the population. Now with a 20-year-old boy, they find hypertension, don't take it easily.
Madaktari wanatahadharisha kuwa ugonjwa wa figo umekuwa mzigo mkubwa kwa Wakenya katika siku za hivi majuzi.
This, just like any other non-communicable disease, has been fueled by, among other things, the demographic transitions that exist, rural-urban migration, changing economics, and the global world.
Current advances in kidney disease treatment, be it dialysis or transplant, should afford those afflicted a comfortable life.
To encourage all of you to think of getting a transplant, be it that you have lupus, was the cause, high blood pressure or whatever. I think a transplant gives one a fairly normal life.
Wakati wa maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa figo duniani katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, wataalam pia waliitaka hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF itafakari kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wa figo wanaotibiwa na kurudi nyumbani.
Will be on that single vision of delivering universal health coverage.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi alisema serikali imejitolea kuimarisha huduma za afya kwa Wakenya wote.
We have passion now, we have excitement, we have the motivation to ensure that the UHC dream is realized for all Kenyans. And so I do thank NHI for their contributions in defeating kidney disease.
Maudhui ya maadhimisho ya mwaka huu ni afya ya figo kwa wote. Purity Museo, Darubini.